Hakuna mwingine ndiye ametuleta mpaka hapa katika jina la Yesu. Hakuna wa kufanana na Bwana.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Bwana.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, yeah, anaweza Baba. Anaweza.
Wewe unatosha maisha yetu, wewe unatosha kesho yetu.
Oh, yes. Yes.
Tunakaa miguuni mwako siku ya leo, kwa maana ni wewe tunapenda.
Yes, Lord. Yes.
Asante Roho Mtakatifu, asante kwa uwezo wako na nguvu zako.
Yes. Yes.
Ni asante kwa vile umetufunza neno lako, wewe umetuweka mpaka hapa Baba yetu, katika jina la Yesu tunaomba tumeamini.
Yes, Lord. Amen.
Amen. God bless you. You may be seated. Nashukuru watu wote ambao wamefika siku ya leo, even our online viewers, may God bless you as we share the word of God today. Hallelujah. Yale mambo ambayo Mungu ametuwezesha kufanya siku hizi zote, sio kwa nguvu zetu na uwezo wetu, bali ni kwa vile Mungu ako mwema katika maisha yetu. Hallelujah. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amekuwa mlinzi mwema, amekuwa Mungu mwema, na ninaandamana na yeye kwa maana ninajua kila kitu ambacho ameniahidi, haleluya, itakuja kutimika. The Bible says he makes everything beautiful at its own time. Haleluya. Kwa hivyo kuna wakati wake wa kufanya mambo ikuwe sawa, and I'm not doubting that time, nitaigojea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata mimi nakuhimiza wewe ugojee wakati wako, kwa maana he make everything beautiful at its own time, katika kila wakati wake. So tuendelee hata wakati huu wa corona, wakati wa mambo mengi, Jesus is still Lord, Jesus is still the Savior. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na alikuja hapa ili atuokoe. Tusisahau hiyo maneno ya kuwa ile sababu ambayo ilifanya Yesu akuje hapa duniani, it is for him to save us. Bwana asifiwe. Na alikuwa anakuja kutuokoa kutoka kwa nini? That's another thing. Hakuwa anakuja kutuokoa kutoka kwa uongozi mbaya. He never came to save us from a bad government. Hallelujah. Hakuja kutuokoa kutoka kwa madaktari wabaya ama kwa watu wabaya. He came to save us from our sin. Bwana asifiwe. Alikuja ili atuokoe kutoka kwa dhambi. So that's the reason why Jesus came. Kwa hivyo wakati huu ambao ni wa mambo magumu na ni wa hali gumu, ni vizuri tujikumbushe ya kuwa tuko na Mwokozi ambaye alikuja kwetu ili atuokoe. Bwana asifiwe. Akatoka very far, many many kilometers, ili akuje atuokoe. Haleluya. Alizaliwa kama mtu wa kawaida, lakini maisha yake haikuwa ya kawaida. He was a son of man, but he was also the son of God. Bwana asifiwe. There was something supernatural. Kuna kitu ambacho hakikuwa cha kawaida katika maisha ya Yesu. Haleluya. Kuna mambo ambayo haikuwa ya kawaida in the life of Jesus. Amen. Akienda mahali akute watu wako na njaa, yeye alikuwa anachukua mikate, anaangalia juu, anaibariki na inaongezeka. What a life in Jesus name. Hallelujah. Kama hapa tungepatiwa hiyo nguvu tuweze kuchukua mikate mitatu tuimultiply, let me tell you. Hallelujah. Ili kijiji chote kitafanyika kuwa cha hii kanisa, kwa maana there is multiplied bread. Akienda mahali kuna kifo, yeye alikuwa anafanya mambo hiyo yote. Although he was a man, he was able to live a supernatural life. Aliweza kukaa maisha ambayo siyo ya kawaida. That's why we are sharing with you how we can become supernatural, how we can be anointed. Bwana asifiwe. Ni aje hiyo maisha ya Yesu inaweza kuwa maisha yetu? How can we share the same same life of Jesus Christ in our lives? Bwana asifiwe sana. Ni nini ile alitenda inaweza tendeka kwetu? Kwa nini tunazidi kuwa na shida na mambo mengine? Hallelujah. So how can we be anointed? Hallelujah. Hiyo ndio ninataka kusema siku ya leo. How can you be anointed with the Holy Spirit? Anointing, Holy Spirit, yote ni maneno sawa. Wewe unaweza kuwa aje kama Mwokozi? Alipokuwa anataka kutembea juu ya maji, yeye alitembea. Alipotaka kupatia watu mikate, yeye aliwapatia mikate. What is this Jesus hand ambayo ilimfanya kuwa tofauti na sisi? Acts 10 verse 38. Acts 10 38.
How God, verse 7. The word I say you know, which was published throughout all Judea, and began from Galilee, after the baptism which John preached. Verse 38. How God anointed Jesus of Nazareth with Holy Spirit and with power, who went about doing good and healing all who were oppressed of the devil, for God was with him. And we are witness of all these things which he did in the land of the Jews in Jerusalem, whom they slew and hanged on the cross. Hallelujah. Hallelujah. Act 10:38. Unaweza hata wewe kupata kipawa cha Roho Mtakatifu. You can be anointed or you can have the Holy Spirit the same way Jesus had the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tunawezaje pata hii kipawa? Tunawezaje tembea katika hii nguvu? Maisha yetu inaweza badilishwa namna gani? Ni nini inabadilisha Yesu asiwe mtu wa kawaida, awe mtu wa kubadilisha mikate, awe mtu wa kubadilisha maji na ikakuwa divai? Bwana asifiwe. Nini hii ilibadilisha Yesu hata kama alizaliwa kama mimi na kama wewe? Ni nini hii ambayo ilisaidia yeye akakuwa mtu tofauti? Hallelujah. What was this that made Jesus to be different? Ni nini hii ilifanya Yesu awe mtu tofauti na wale watu wengine? Hallelujah. Akikutana na mtu mwenye kichaa, wewe ukutana na mtu mwenye kichaa siku ya leo, if you meet a madman today, you run away. But when Jesus met the madman of Gadara in Mark chapter 5, hallelujah, akamponya. Ni nini alikuwa nayo sisi hatuna? Bwana asifiwe. Alipokuwa anaona mtu ambaye akipata mtu ambaye ni mgonjwa, haleluya, na ako na miaka 38, anamuuliza, "Ungependa kuponywa?" Naye anamponya, anamwambia, "Simple, chukua godoro lako na uende." Ni nini hii Yesu alikuwa naye ambayo hatuna siku ya leo? Bwana asifiwe. Imagine we are preaching about Jesus na tunashare kuhusu Yesu, na sisi katika maisha yetu we are not doing what Jesus did. Kanisa la Bwana siku ya leo mambo yake ni kuongea, their thing is to share how Jesus did, lakini hiyo maisha yake haiko katika kanisa siku ya leo. Bwana asifiwe. Siri ilikuwa nini ya Yesu Kristo? Nini hii inabadilisha mtu kutoka kuwa mtu wa kawaida ili awe mtu asiye wa kawaida? Nini hii inaweza badilisha wewe siku ya leo na uanze kutembea in the supernatural? Bwana asifiwe. Nini hii inaweza fanya mkate imultiplyiwe katika maisha yako? Nini hii inaweza fanya ule upofu katika maisha yako uondolewe? Ni nini hii inaweza ponya? What is this power which Jesus had? Bwana asifiwe. Acts 10:38 imesema, Mitume 10:38, ya kuwa Mungu, how God anointed Jesus of Nazareth with Holy Ghost and with power. Mungu mwenyewe akamweka mafuta. Hallelujah. God anointed Jesus. Amen. Mungu mwenyewe, God anointed Jesus with Holy Spirit and with power. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe akakuwa na Roho Mtakatifu na akapatiwa nguvu, ndio ilimfanya awe tofauti na his brother John and his brother James. Hallelujah. Nini ilifanya awe tofauti with brothers and sisters? It is the power of the Holy Spirit. Siku ya leo unaweza kuwa mtu tofauti ukikutana na Roho Mtakatifu. When the Holy Spirit is in your life, you become a different person. Hata ile mambo umeshindwa kuacha kwa siku mingi, when the Holy Spirit is in you, he is still the Holy Spirit and he is still the power. Bwana asifiwe. Jesus was anointed with two things, with Holy Spirit and with power. Bwana asifiwe. So that he went out doing good. Ile nguvu ambayo ilikuwa nyuma yake sio nguvu ya kawaida, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kanisa la Bwana siku ya leo tunaambiwa tuamke wakati huu wa corona. We can be anointed with the Holy In Jesus' mighty name. Hallelujah. Hata mimi na wewe tunaweza pata hiyo mafuta na hiyo nguvu ambayo ilikuwa ya yule ambaye tunaongea juu yake. How comes we keep on talking about somebody who was very powerful and we are very powerless? Bwana asifiwe. Tunaongea kila Sunday, tunakutana kila Sunday, tunaimba nyimbo zake, tunataja neno lake, tunasema maneno yake, tunasoma maandiko yake, lakini nikuja ni kwa practical application. Haleluya! Sisi tuko na zero. Ni kama wale watu ambao walifanya mtihani, walikuwa wazuri sana, lakini wakifika laboratory, kuna mahali kunaitwa laboratory, wacha ile ya hospitali, wakifika lab waambiwe leo ni siku ya practical ya chemistry, hakuna kitu wanapata, wana mix vitu zote. Kuna watu nilikuwa naona wana mix vitu zote, wana mix vitu zote, alafu wanamwaga, wanaambia teacher imemwagika. Unajua anaambia teacher imemwagika kwa nini? Ndio akikuja kuangalia amuonyeshe. Bwana asifiwe. Many Christian, they are not practical. Hapa kanisani wako na pang'ang'a mingi na mambo mengi na wachungaji wako na maneno mengi, but when they go out they have nothing to show about Jesus Christ. Bwana asifiwe. Yule ambaye tunafuata alikuwa anointed with Holy Spirit and with power. Bwana asifiwe. He went out doing good and healing people. Sisi na wewe ni sisi tumeitwa, we are Christians, Christ like people. Bwana asifiwe. Kwa nini matendo ya Kristo haiko katikati yetu? Kwa nini tumewezwa na mambo ya kawaida? Yule ambaye tunafuata, he was anointed, so I can be also be anointed with Holy Spirit and with power. From today you can be anointed with Holy Ghost and with power so that you can do good in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Yeye hakuna kitu aliogopa, hata msalaba hakuogopa, hata maneno ya watu hakuogopa. Alifanya mambo yote na alikuwa suluhisho. Pale popote alipitia alitenda mema. He was doing good. Receive the grace to do good in the mighty name of Jesus Christ. Kuna mahali utaingia uombe maombi, wasikie mbingu imefunguka na mambo imefanyika. Ni kwa nini? Sio yule mama alikuwa wa kawaida. You have been anointed with Holy Ghost and with power. Bwana asifiwe. Na ukinena inawezekana. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naangalia wakati huu Yesu alikuwa kule jangwani, wakati aliombea mikate, unasikia ilibaki. Nilikuwa najiuliza swali, waliokota vikapu 12. Nilikuwa najiuliza hizo vikapu zilitoka wapi? Na kulikuwa jangwani, where did they come from? Bwana asifiwe. Wewe unajiuliza hivyo, watu wako jangwani lakini wameshare na wamekula na wameenda. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu akanielea, hawa ni watu ambao kila saa wanakuanga ready kupokea. So wakienda kwa Yesu walikuwa wamebeba vikapu vikiwa empty, na walikuwa wanaomba, wanamwambia Mungu, afadhali siku ya leo unikumbuke. Hawakuwa wanajua kunaweza kuwa multiplication. Nataka nikuambie, wakati roho yako inakuwa expectant, hautatoka hapa bure. Kikapu yako lazima ipate kazi. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Kikapu yako lazima ipate kazi. Walikuwa wamebeba ovyo, walikuwa wamekula wamebakisha, walikuwa wamekula kikapu iko empty. But where Jesus is, the basket cannot be empty. Jesus is working on your life in the mighty name of Jesus Christ. Amekuwa anointed mpaka anazitafutia vikapu kazi. Sisiende nyumbani bure, na wewe usiende nyumbani bure katika jina la Yesu Kristo. Familia yako haitakaa bure in the mighty name of Jesus Christ. This man was anointed with Holy Spirit and with power. So hata wewe you can be anointed with Holy Ghost and with power. Bwana asifiwe. Ili uweze kufanya mema. He went on doing good and casting out devils. Bwana asifiwe. Hata sisi hapa, that's why we cast out devils. We are like Jesus. Ndio tunafukuza mapepo mahali popote tunaiona. Hallelujah. And healing all those who are oppressed. Hallelujah. Pokea katika jina la Yesu. The same anointing. Ikiwa master ako naye, hata sisi tunaweza pokea. Ikiwa yeye alifanya hivyo, hata sisi tunaweza. The church can be relevant. Kanisa inaweza kuwa na umuhimu ikianza kutembea katika nguvu za Roho Mtakatifu. Hallelujah. Tukianza kutembea katika ishara na katika miujiza na katika manifestation, we will be more relevant in the society. Kwa maana utaona tukiletewa watu tunaambiwa hawa Wamekosa tiba kule, wamekosa jawabu kule, imeonekana ni nyinyi mko na jawabu yao. Pokea hiyo kipawa katika jina la Yesu. Na kabla haujamleta hapa, kwa sababu huyu Yesu, the same same Jesus ambaye niko naye ndio uko na yeye, unawekelea mkono, unasema in the name of Jesus, receive your healing, you are going there to testify in the mighty name of Jesus Christ. Tumeitwa tutembee katika nguvu na katika mafuta na katika nguvu ya Roho Mtakatifu. We have been called to walk in anointing of the Holy Spirit and in power. Bwana asifiwe. Why are we so powerless and our master was powerful? It's because we have not discovered the secret. Tunataka tu maneno matupu ambayo haiwezekani. Iko haja gani ya karatasi ambayo imeandikwa title deed na uko na eka 100 na hujui mahali ziko? Huwezi tustua. Bwana asifiwe. Afadhali yule ako na kakuota pale Gadaji ni mzuri kwa sababu yake anaiona kuliko yako ambayo iko Lamu. Haleluya. 100 acres na uko na shida kama ile niko nayo. Haleluya. But from today receive the title deed in the kingdom of God, which is the Holy Spirit. Title deed ya kingdom ya Mungu. Hii nguvu ndio ilitubadilisha. Watu kama sisi hatukuwa tunajua lolote. Even preaching was a problem. Hallelujah. Hata kuhubiri ilikuwa shida, lakini wakati alikuja, we were anointed with Holy Spirit and with power. That's why we are doing good. Receive it in Jesus' mighty name. Hallelujah. Number 2, jambo la kwanza unaweza pata kama Yesu vile alipata, unaweza hata wewe pata. Number 2, you can be anointed by being humble, kwa kuwa mnyenyekevu. Luke chapter 3, by being humble. Being humble. Unyenyekevu ndio funguo. Unyenyekevu ndio funguo. Luke 3 verse 21. And yet this above all, that he shut up John in prison. Now when all the people were being baptized, it came to pass that Jesus is also being baptized and prayed, and the heaven was opened. Verse 22, and the Holy Ghost descended in the bodily shape like a dove upon him, and a voice came from heaven which said, Thou art my beloved Son, in thee I am well pleased. Hallelujah. Unyenyekevu ndio funguo ya kupokea Roho Mtakatifu. Humility is the key to receiving the power of the Holy Spirit. Yesu akanyenyekea. Biblia ikasema wakati watu wale wengine walikuwa wanabatizwa Yordani, hata yeye mwenyewe akateremka kule ili akabatizwe. Hallelujah. Jesus was more powerful than John, but he had to submit to John. Yesu alikuwa na nguvu kuliko Yohana, na alikuwa ameitwa sana. Yeye alikuwa mwana wa Mungu, Yohana alikuwa mwana wa Elizabeth. Lakini wakati ilifika wakati wa kunyenyekea, alinyenyekea akateremka. Pahali wale wengine wanapiga magoti, akapiga magoti. Anytime you humble yourself, you are able to receive the power of the Holy Spirit. Manifestation ni sana miujiza, sio za wale watu wenye kiburi. Angeuliza John, wewe ulikuja aje? Na wewe ni nani? Unataka kunibatiza? Hata John alikuwa anakataa. But the point is, ile watu wale wengine walikuwa wanafanya, Yesu Kristo akaenda hata yeye kufanya. Humility is the key to being anointed. Bwana asifiwe. Mungu hakuna mtu mwenye kiburi. Sasa nilisema kuhusu idiopathic pride. Watu wenye kiburi hakuna mahali wanaenda. The Bible says in James that God resists the pride. Hallelujah. Wale watu wenye kiburi, yule mtu ambaye anapigana na wao sio binadamu. God himself is in the business of opposing wale watu ambao ni wenye kiburi. Lakini wenye kunyenyekea, he lifts them. May you be lifted in Jesus' mighty name. Roho Mtakatifu anatayarisha, anatafuta watu. Yesu hakuwa amehubiri hata neno moja, hata hakuwa amejulikana, lakini wakati alienda kama watu wale wengine, akapiga laini.
Wakati utanyenyekea, there will be a voice of the Holy Spirit in your life in the mighty name of Jesus Christ. Kuna sauti itanena kwako na itasema, huyu ni mwana wangu mpendwa. May you become the favorite child in the mighty name of Jesus Christ. Mimi naomba Mungu anisaidie niwe mtoto wake yule favorite. Haleluya. Yesu hakuwa amehubiri hata neno moja, hata hakuwa anajulikana, lakini kwa sababu ya kunyenyekea, Roho Mtakatifu akakuja juu yake na akanena. Njia moja ambayo imezuia watu kupata Roho Mtakatifu na kupata manifestation na kupata anointing, ile imezuia Roho Mtakatifu atembee kwa kanisa ni kwa sababu watu sio wanyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Hebu nikuulize, siku ya mwisho kupiga magoti kanisani ulipiga lini? When was the last time you knelt down in the church? Bwana asifiwe. Haleluya. Wengine wanaomba mpaka wameweka mikono kwa mfuko. Relelelele, barararararara. Wameweka mikono kwa mfuko. Weka mikono kwa mfuko. Anaomba, anaomba, alafu anaangalia simu. Wewe ni kukuhulia. Hata kama ni kwa ofisi yangu ukuje na uchukue simu, au never safi. Takwambia kwanza toka, umalizane na hao watu. Bwana asifiwe. We are not humble. Watu wamezoea Mungu. Hakuna wakati watu ukiambia watu wapige magoti hapa sasa hawatakuja. Ama uone mtu amekuja na kagodoro kadogo, kapio. Mpaka tupaki ni magoro mama. Haleluya. Lakini wacha nikwambie, njia ya kwenda juu ni chini. The way up is down. Yeyote ambaye anataka kuinuliwa, kwanza enda chini. Haleluya. Yeyote ambaye anataka kuletwa chini, enda juu. Mungu ako kazi, anatafuta wale wamejiinua, anawaleta chini. Anatafuta wale ambao wamepiga magoti. Yesu akapiga laini kwa wale wengine, akabatizwa. Humility will make you anointed. Receive it in Jesus' name. Roho Mtakatifu anatafuta mtu ambaye roho yake imenyenyekea. Na sio ile ya kunyenyekea wakati umeniona ndio unasema na unabadilisha mpaka watu wengine wanabadilisha mpaka vile wanaongea. Hey, habari mchungaji. Sasa mimi niko sawa. Kila kitu kiongezwa, kila neno akiongea anaongeza ni kama ndio humility. Najua sasa siku hizi mimi mchungaji ni vile utaniambia. Haleluya. Ngojea uongee na kikundi semeni nini? Sio ile ya kufika kwa geti ndio unajitayarisha. Haleluya, ndio unajitayarisha. That's why nawahubiria nikuwa ordinary. Niko na maguo ninaweza vaa ya kuwashtua. Na muone kama Mungu ako karibu na mimi. Sasa tafuta hata mimi. Kwanza niko nazo kwa ofisi, kuna mtu niliombea nikakaleta. Nyingi sana. Zingine za yellow, zingine za blue, zingine za green na misalaba. Niko naye. But that is not true humility. Hallelujah. Roho Mtakatifu haangalii hivyo, anaangalia wewe kama ni wewe mtoto wa Mungu, unaweza piga laini, piga laini na watu wale wengine, upige magoti mbele ya Yohana. Can you agree? Bwana asifiwe. Watu wote wanapiga magoti mbele ya Yohana, mbingu inafunguka, anaongea. Usiku wa leo Mungu aongee kwako katika jina la Yesu. Wakati unanyenyekea, Mungu anaongea kwako. Ya pili, ya tatu, through prayer. Hapo hapo tumesoma Luke 3:21. Now all the people that Jesus also being baptized and praying, the heaven opened. Maombi, prayer is another key. Hallelujah. Wale watu ambao wanaombaga, kuna kitu inakuanga imewasurround. Sijui niieleze namna gani. Kwa Kiingereza it is called an aura. A U R A. Aura. Aura. Hallelujah. Si mnakufunza Kiingereza, ukifika mahali pengine nasema hiyo maneno watu wanasikia huyu mtu ni kutoka wapi? Na waliacha na mpaka ukumbuke classmate wako. Hata kama huna classmate, you can be anointed in Jesus name. Hallelujah. Hata kama ulizaliwa bila nywele kama mimi, you can be anointed. Hata kama ulizaliwa Saturday kama mimi, you can be anointed. Prayer, mtu yule anaomba, Kuna kitu inakuanga imemzingira, kwa maana kuna Mungu anaongeanga na Mungu kila wakati na ako na uhusiano na Mungu. Bwana asifiwe. Hata ukikaribia mtu ambaye anaomba, unasikianga kuna kitu tofauti. Bwana asifiwe. Lakini ni kama tu vile ukikaribia mtu ana watch kungu mbaya, utasikia ameongea, amesema asijue anaitwa nani. Utasikia maongeo yake, kuna mtu atataja, kwa maana yeye ushirika wake ni wa kungu mbaya. Bwana asifiwe. Wale watu wa Man U wanaoniwatch, ushirika wenu ni wa Arsenal na Man U. Unakuta mtu anasema unaona vile tulifungwa. Mimi naulizaga ni nini hao wanaongea? Nini ya lako la holi bao? Ni nini lako la duki? Naona tukamuota lita ile. Unamkuta amekaa chini anaangalia bilionea wa 22. You are watching 22 millionaires. Hawa watu wote 22 wanacheza mpira ni bilionea. Na wewe uko Kenya na hata hawakujui. Lakini unasema ile timu yetu. Haleluya. Lakini tuko na mzuri kuliko Man U. Yeye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Anatujua. Yule Mungu Yesu alikuwa anaomba. Maombi ndiyo kitu kinachofanya mtu awe anointed. Unabadilisha ile anga na yale mambo ambayo yanakuzingira. Wanaweza kuwa ni mara mingi, mara mingi sana, mara mingi sana na kuanga nimekaa chini. Naona mtu ameingia, anaingia anakaa chini, namwangalia, ananiangalia. Anaanza anashindwa ni nini alikuwa anakuja kufanya. Namwangalia tu. Namuuliza, ananiambia, "Hey, najua ni ile aura." Bwana asifiwe. Ile Roho Mtakatifu ako hapa. Ikuwa kuna kitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Maombi inavuta ule uwezo wa Mungu. Prayer is the key to the anointing. Ni nani huyu anaweza kuwa na mtu amemuoa na haongei na wanazidi kusema kila kitu iko sawa? Communication, vile unaongea na mtu mara mingi ndio inaonyesha uhusiano wenu na huyo mtu. How comes Mungu ni rafiki yako na hamuongeagi na yeye? The more you talk with God, the more closer you are and the more you know him. Ndiposa maombi ndiyo njia ambayo inatusaidia to be anointed. Bwana asifiwe. Mbingu ilifunguka kwa maana Yesu sio kama watu wale wengine. Wengine walikuwa wanabatizwa, lakini Bible inasema Jesus was being baptized and praying. Yesu alikuwa anaomba akiwa kwa laini, alikuwa anaomba na kuombea katika jina la Yesu. Wakati utakuwa ukitembea, be praying in your spirit and heaven will be open for you in the mighty name of Jesus Christ. Mungu anataka kuongeaga na wewe. Roho Mtakatifu anataka kukuhimiza mambo mengine, anataka kujihimiza kwako, but you should always be a constant communication in the mighty name of Jesus Christ. Alikuwa anaomba na alikuwa anasikiza, na wakati alikuwa anaomba, Roho akasema, huyu ndiye mwana wangu mpendwa. Mbingu inafunguliwa na maombi. Roho Mtakatifu anaitwa kwa maombi. Haleluya! Kwa hivyo kuna kitu ambacho kinakuja. Kio kitu kingine maombi inaleta authority. Authority, mamlaka. The more anointed you are, the more authority you have. Na vile uko na Roho Mtakatifu ako na level. The more anointed you are, the more authority uko nayo. Uko na uwezo, wina wathani munene. Hallelujah. And more authority you have, the more power you have. Kwa hiyo ile kitu ambayo inasaidia wakati unaomba unapata mamlaka, you get authority. Hallelujah. Shetani anajaribu kufinya sisi, anajaribu kuleta magonjwa, anajaribu kuleta mambo mengi, anajaribu kutuingilia, but we have authority over the devil. How do we get authority from over the devil? Is through prayer. Hallelujah. Huwezi pata mamlaka kwa kukaa nyumbani. Huwezi kaa mamlaka bure. It is through prayer. May the Lord give you authority in the name of Jesus Christ. The more anointed you are, vile uko na Roho Mtakatifu na vile uko na uhusiano na yeye, ndio unapata Authority. Na vile unapata authority, ndio mbingu inakuruhusu uingie katika anga yao na utumie vitu zao na unene. Hii authority ni kubwa. Unaweza kutana na mtu hata kama hakuna kitu, umwambie umebarikiwa, nao malaika wanachukua hiyo maneno, huyo mtu anabarikiwa. Unaambia mtu kutoka sasa maisha yako inabadilishwa, but because of authority, mbinguni inagojea ili itumie hiyo maneno yako in the mighty name of Jesus Christ. Hii maneno yote inatoka wapi? It is through prayer. Bwana asifiwe. Mkristo ambaye hawezi omba dakika 30 ako na shida. Mchungaji ambaye hawezi omba one hour ako na shida. Watu ambao hawezi omba ni maombi ya chakula wako na shida. Ikiwa mnampenda, ongeeni na yeye. Anagojea leo ili ongee na yeye. Kesho asubuhi anakugojea aongee na wewe, anakugojea. He's always waiting to hear from you, lakini we are so busy we don't talk to him. Hallelujah. Prayer will give you authority. Hallelujah. So unaweza kuwa anointed kama Yesu, hiyo ndiyo namba moja. Number two, you can be anointed by being humble. Number three, you can be anointed through prayer. Na ya mwisho, you can be anointed by waiting for your season. Hallelujah. Verse number Luke 3:23. And Jesus himself began to be about 30 years of age, being as supposed, and the son of Joseph, which was the son of Heli. Hallelujah. Bwana asifiwe. Everybody has got his season. Kila mtu ako na wakati wake. Hallelujah. Hallelujah. Hata wewe uko na season yako, na yako sio yangu. Saa hii ukipata, hata ukitaka maembe hautapata, kwa sababu season ya maembe imefanya nini? Lakini ukienda karibu na mtu wa maembe nao utaiona ikifanya kitu inaitwa flowering, inajitayarisha. Ikifika December kutakuwa na season ya maembe, maembe inatoa. Season ya machungwa, machungwa inakuja. Bwana asifiwe. Ikiwa miti iko na season zake. Haleluya, haleluya. Hata mbwa wako na season zao, ama mbwa wanazaana kila wakati. Sasa wewe unataka kuniambia hujui? Wewe ukitaka kujua mbwa ako na season zake, kuwa na kaumbwa ka si shido, sijui inaitwaje. Haleluya. Utapata marafiki wengi season yake, hata kwako hawezi hawatakuja. Everybody has season. Yesu akagojea mpaka wakati wake, 30 years of age. Kwani alikuwa wapi? Bwana asifiwe. 20 years Roho Mtakatifu hakunena. 25 hakunena. 27 hakunena. 28 hakunena. 29 hakunena mpaka afikishe 30. Wewe uko na season yako na lazima ugojee. Bwana asifiwe. Hata ukifanya nini, season yako ya kuendesha gari ikiwa haijafika, hata uende kukopa, utakopa na itakujiwa. Lakini season ikifika, hata hakuna kukopa, pesa zinaanza kutokea kila mahali, mpaka huku kwa mgongo kuna pesa, mpaka wapi? Ona ndio sio kwa na bia. When your season come, you shine in Jesus' name. Hallelujah. Wakati wa kujenga ukifika, it is your season of blessing and God makes sure this is your season. Hallelujah. Yesu akangojea mpaka miaka 30. Daudi akangojea mpaka awe na miaka 30. The Bible says in 2 Samuel 5:4 that David was 30 years. 2 Samuel 5:4. David was 30 years when he began to reign. Bwana asifiwe. Alikuwa na miaka 30 wakati alianza kufanya nini? Kutawala. Lakini ukumbuke aliwekwa mafuta 13 years. Bwana asifiwe. Aliwekwa mafuta lini? When he was 13 years. Sauli alikuwa kwa kiti. Sauli ndiye alikuwa mfalme. Haleluya. Alikuwa bado ako kule anachunga kondoo wa baba yake. Amen. Mungu akagojea mpaka awe 30 Years of age. Bwana asifiwe. Mungu amekuchagua, but you have to wait. May God give you patience in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo kitu yako inakuja, na hiyo hali yako ya kubarikiwa inafika, na hiyo hali yako itabadilishwa, but you have to wait for your season in the mighty name of Jesus Christ. Mungu ako na season ya kuja kukubariki. Mungu ako na season ya kuja kuonekana kwako. Mungu ako na season ya kukutembelea. Mungu ako na season ya kutembelea jamii yenu. Mungu ako na season. Hallelujah. Wait for your season. Hata kama Yesu alikuwa amekuja kutuokoa, he had to wait for 30 years. That's when he began his mission. Hallelujah. So Roho Mtakatifu anakuja kwetu wakati tunangojea wakati wetu. In the book of Psalms, Psalms 1. Psalms 1. Ndio tunamaliza na Psalms 1. Kila mtu ako na nafasi yake. Kila mtu ako na wakati wake. Verse 2. But his delight is in the law of the Lord. In his law doth his meditation day and night. Verse number 3. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bring forth fruit in his season. His leaves also shall not wither, and whatever he does shall prosper. Hallelujah. Amen. Yeye ni kama mti uliopandwa kando ya maji, unaleta matunda yake season yake. May the Lord give you whatever you need in your season in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Tungojee wakati wetu, tungojee season yetu. Kuna wale Mungu anatumia sasa. Let us wait for our season. He will bless us. Kuna wale amepatia magari sasa, hana shida na sisi. Hata wale hapa ni mzuri kuliko hiyo unaona. Hallelujah. Wait for your season in Jesus' mighty name. Kuna wale anabariki na nyumba saa hii, sio kusema amekusahau. Wewe tu ni mti ulio kando kando ya maji, utagojea wakati wako. Huu ni wakati wa maembe. Wacha kulia maembe ikizaa. Wewe ni mchungwa, ngojea wakati wako. You bring forth your fruits. Hallelujah. And nataka kukuambia wakati utaleta machungwa yako hakutakuwa na maembe. So ni wewe tutakuwa tukitafuta. Kwa maana season ya machungwa hakukuangi maembe, tunatafuta machungwa. Bwana asifiwe. Na usitaka kuwa maembe, kwa maana Mungu alikupanda ukiwa machungwa na akajua kuna wakati wako. Bwana asifiwe. Wengine ati mahandĩtwo me ndimũ. Some here are lemon. Rĩu niĩ ngĩkorwo ngwenda mũno nĩ ũndũ wa corona. Hallelujah. Nĩgetha tũnyue ngariki nawe. Hallelujah. Hakuna mtu amesahaulika. Everybody has got his season. Hallelujah. Wakati ukifika, huo mti hauna stress ya kutoa matunda, unatoa kwa sababu ni wakati wake. Biblia inasema and it shall not wither. Mathangũ maguo matihohaga. Tondũ wa gweterera season yaku, you will not wither in the mighty name of Jesus Christ. Corona will never make you wither in the mighty name of Jesus Christ. Corona haitafanya unyauke ama utoke mahali ulikuwa. Hallelujah. Kwa sababu ni season yako, hakuna kunyauka. Biblia inasema na vile vyovyote anafanya he succeed. Nĩ ũndũ wa maĩ marĩa. Hallelujah. Na nĩ Roho Mũtheru tũrarĩria ũhoro wake ũmũthĩ. Kwa sababu ya ile maji, huo mti una succeed. Hallelujah. There is Holy Spirit who give us success in everything we do. Yeye ndiye anatubadilisha, tunazaa mazao wakati unastahili. Yeye ndiye survival yetu. Hatukatai kuna corona na iko sana na inaendelea na inaenea, but on the other side kunaandikwa katika Psalms 1 ũrĩa wothe egwĩka nĩ ũgacagĩra. Corona ndĩngĩthũkia mĩbango yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrĩa mathangũ maguo matihohaga, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhohio nĩ corona tondũ Mwathani nĩwe. Oh, hallelujah. Mũndũ ũrĩa wetagĩrĩra hĩndĩ yake ndahohaga, aikaraga nginya hĩndĩ yake ĩgoka.
Haleluya! Kwa hivyo ikifika wakati wa upepo, huo mti unakubali na utauona ukiswing, kwa sababu upepo umekuja na huwezi piga mayowe. Haleluya! Unasema asante, una swing tu. Wakati wa mafuriko ikikuja, hauwezi kasirika, unasema nitagojea my season. Upepo usikubebe katika jina la Yesu. Receive it in the mighty name of Jesus Christ. Kwa maana kuna season yako, usibebe na upepo. Mafuriko ikikuja isikubebe, unagojea season yako ili upate kuinuliwa na upate kutumika na ufike mahali Mungu alikuwa anakuita. Haleluya! Yesu akagojea season yake na akaanza kuwa na ishara na miujiza. Wakati alionekana, wakati alitokezea, because it was his season, hakurudi nyuma tena. Alianza Kana ya Galili, akawapatia divai akaibadilisha, akaingia Kapernaum akafanya miujiza, akaingia kila mahali Bethany akafanya miujiza, akaenda mpaka Yerusalem. When you wait your season, utatoka Galili uende Bethany, uende Samaria, uende Kapernaumu, na utafika pale mwisho ambao Mungu alikuwa anataka, na ni pale Yerusalemu, the place of glory in the mighty name of Jesus Christ. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu ilikuwa inavuta Yesu na iko nyuma yake, ndiposa hawangemuweza. Kila siku walikuwa wanapanga vile wanamuua, but there was a power of the Holy Spirit. That's why he was able to survive. Aliletewa shida kila siku na akaletewa akakutana na watu wana shida kila siku, lakini alikuwa na jawabu yao. Because Jesus was not an ordinary person, he had the power of the Holy Spirit. Hallelujah. Tunataka hii hali hapa ibadilike na hili jiji letu libadilike na sisi tubadilishwe, kuwe kunajulikana, kuna mahali watu wanaingianga wakuwa roho zao zimeinama, those who are disappointed, those who do not have hope, when they go to that altar wanakutana na Yesu ambaye anainua roho zao na anawapatia hope in the mighty name of Jesus Christ, na wanasema tuko na haja sasa ya kuishi tena, we can face tomorrow because he lives. Akiingia ndani yao, they can face tomorrow in the mighty name of Jesus Christ. Roho Mtakatifu ndiyo kila kitu. Nilikuwa naomba the day before yesterday, Roho Mtakatifu akaniambia, "Pray for the fish, ombea samaki." Nikauliza, fish ni nini? Nikajaribu kukumbuka fish ni nini, lakini nikakumbuka siku moja katika maandiko Yesu akakuja akaitishwa tax ili alipe ile walikuwa wanalipa the Roman. Wakati aliitishwa akaambia Peter, "Sina, lakini enda kule ziwani." Akamtafuta yule mtu ambaye alikuwa anajua kuvua, akamwambia, "Go there." Bwana asifiwe. Saa zingine Mungu akikuita unaweza shindwa, anataka nini na wewe? Peter ndiye alikuwa anajua kuvua na Yesu akamuita. Sasa ikafika wakati talent yake ikahitajika. Bwana asifiwe. Hata wewe uko hapo, there will come a time when your talent will be needed na utahitajika. Bwana asifiwe. Ikafika wakati wa Peter kutumika, akaambiwa, enda urushe nyavu yako, na yule samaki wa kwanza utapata, ufungue kinywa chake, utapata shilingi, utapata pesa, ulipe yako na ulipe yangu. I want to tell you, watu wanadhani anointing ni bure. Anointing sio bure. Hallelujah. Anointing inaweza trace hata shilingi yako na ya Yesu in the mighty name of Jesus Christ. Sisi sio watu wa mwisho. Akamwambia, enda ushike samaki na ufungue kinywa, ile pesa utapata, you pay for me and for you. Jesus want to pay for you in the mighty name of Jesus Christ. Anakwambia siku ya leo kuna mlango atakufungulia ya kuondoa shida yake na kuondoa shida yako. Bwana asifiwe. Injili inakuwa namna hii, ni ya kuondoa shida yangu na iondoe shida yake. Bwana asifiwe. Nimehubiri hapa siku ya leo, mimi mwenyewe naondoa shida yake, na hapo hapo ndipo shida yangu itaondolewa, kwa maana kuna samaki hata wewe anagojea, ako na kila kitu unataka. Bwana asifiwe. You never be ashamed. Ndũgaconoka hĩndĩ ya kũrĩha yakinya. Akĩmwĩra, thiĩ ũnyite thamaki wa ya mbere, ũhingũre kanua, ũrute renti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. I want to prophesy to you now as you go home, nĩ kiumia gĩkĩ na mweri ũyũ nĩ ũgũcemania na thamaki, ũhingũre kanua, ũrĩhe renti ĩrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Receive in the mighty name of Jesus Christ. Kwĩna thamaki gwetereire ũhingũre kanua nĩgetha ũrĩhe, no ũririkane mwĩre atĩrĩrĩ, wambe ũrĩhe yakwa ũcoke ũrĩhe yaku. It is always Jesus first. Hallelujah. Usisahau ati useme ni hii yangu. Hallelujah. Na useme hamjatoka, na mseme Peter angemwambia si mimi nimevua, sasa sitakusaidia, lakini alikuwa mwaminifu. May the Lord connect you with your fish in the mighty name of Jesus Christ. Na nikaomba for 1 hour, nikaambia Mungu, send fishes here, tuma samaki hapa ambayo kazi yangu ni kufungua, ninakulipia na ni Hallelujah. Nĩndĩrona niĩ ngĩtũmĩrwo thamaki rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Sina ngari kanua, ziko na ngari kwa kinywa chao, ngamĩhingũra ngaruta yakwa na ngaruta ya Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndĩrona ngĩtũmĩrwo thamaki, sina mĩgũnda, for Jesus and for you in the mighty name of Jesus Christ. Hata nyumba yako inakuja, kuna samaki amekuwa akigojea wakati huo wote, for all those years kuna samaki alikuwa akigojea, na naona sasa amekaribia, ni kumshika tu, tufungue kinywa, tupate nyumba yako na tupate nyumba ya Mungu in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Ũguo nĩguo anointing ĩrutaga wĩra. Rĩrĩa andũ arĩa angĩ maregia magĩetha ciringi, wakati wengine wanasumbuka wakitafuta shilingi, kuna samaki amebeba shilingi na anatafuta, anagojea Peter, na wakati shida inatokea, samaki naye anakuja na anagojea Peter, kuja unishike, fungua. Kuna samaki hiyo ndio hata hakuiua kwa sababu alikuwa anataka ilete siku ingine, alirudisha iendelee na maisha. Why? Because of the anointing. Holy Spirit can change your life. Hallelujah. Kaũndũ kau kanini wĩkaga, when the Holy Spirit comes, he can change it forever and he can make you rich in the mighty name of Jesus Christ. Roho Mũtheru nĩguo hinya ũrĩa Kristo atũraga naguo, nĩkĩo atarĩ mũndũ wa kawaida. Jesus Christ was not an ordinary man because of the power of the Holy Spirit. That's why he was manifesting, because alikuwa anafanya miujiza, because alikuwa anafanya ishara. Hallelujah. Mahali hapa sio mahali pa kawaida, kwa sababu kuna Roho Mtakatifu. Hallelujah. Na ndiposa unaona mambo ambayo sio ya kawaida, watu ambao walikuwa wa nyuma, watu ambao hakuna mtu angewataka, watu ambao hawange succeed, when they meet the anointing, it changes them. Hallelujah. And they become number one and they become winners. Oh, hallelujah. Na ile uoga inaondolewa na ile shame inaondolewa. Why? Because of the Holy Spirit. Hiyo ndio nguvu ambayo nilipata wakati mmoja nilikuwa naomba na nilikuwa naomba pale, I don't know, in 2016 I was praying. Nilikuwa fasting nimeenda for three sijui 3 days. Alafu asubuhi nikaota, na wakati niliota nikaona tumbo yangu imefunguliwa na nikaona kumewekwa pipe kama ile inakuanga ya zile magari za maji. Nikaona pipe imefunguliwa, ikatoka maji mingi, na ile maji wakati ilitoka ikaanza kuteremka ikakuwa mto, na nikaona watu wanakunywa maji pale kwa ile mto. From that day I knew that I'm anointed in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Ukikutana na hii tungekuwa malecturer. Hallelujah. Mimi ningekuwa mtu wa kusoma na kitabu naambia watu 1.1, 1.2, 0.3. Hiyo ndio kazi yangu na hiyo ndio nimesomea. Hallelujah. Lakini nini imenichange kutoka kwa mtu wa kawaida, a lecturer, mpaka kuwa a pastor? Pastor kazi yake si kusimama hapa anawapatia story za 1 2 3 4. Hiyo sio kazi. A pastor should walk in power of the Holy Spirit. Hallelujah. Akikuwekelea mkono, ile roho ambayo ulikuwa unasikia umefika mwisho, akikuwekelea mkono unasikia kama mbingu imefunguka na unauliza tutamaliza ushirika lini? Nikakutana na hiyo dunia kwa maana itaishida. That's the power of the Holy Spirit in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo ndio ilibadilisha mtu wa kawaida. Ningekuwa tu kule na nasomesha. Hata mpaka siku ya leo napataka masimu, watu wananipigia, wananiuliza, wewe teacher, unataka? Namwambia niliacha hiyo kazi kitambo. Now I'm a pastor. Hallelujah. Hallelujah. Hiyo ndio ilibadilisha, na hiyo ndio imekubadilisha, na hiyo ndio imetubadilisha, na hiyo ndio kila kitu kwa.
Kwa sababu even the coin, mpaka shilingi ile tunahitaji is by the anointing. Receive it in Jesus' mighty name. Roho Mtakatifu ndio tunahitaji abatize hawa watoto wetu, sio kwa mambo mengi. Roho Mtakatifu akiingia kwa hiyo nyumba na akikuja huko, haleluya, hata hakuna kuwaongelesha, wanakuwa convicted wao wenyewe. Wakiingia huko wanasikia kuna jambo lingine huko ti kwa manegene. Haleluya, rĩu makorwo meharĩirie manegene makiinũka, lakini wakikuja wanasikia huku sio kwa makelele. There is another thing mom has siku hizi. Haleluya, na hana fujo. There is something ako naye, na hii kitu inaniduganduga, nimwambie nilikuwa wapi na nimwambie ni nini ninafanya. Bwana asifiwe. Unapata watu wana confess, wanakwambia vile wako na shida. Haleluya. Unakuja watoto wanakuja wanakwambia we cannot go bila kutuombea. Sema maombi, ukienda bila kuomba nasikianga kama niko vibaya. Receive it in the mighty name of Jesus Christ. Ni yule mtu ambaye amekuwa anointed. He anointed me, he can anoint you in the mighty name of Jesus Christ. Master wetu ako na hii nguvu katika maisha yake. Hata sisi tunaweza tembea katika hiyo nguvu, tubadilishe hii kijiji. Hii kijiji haitabadilishwa na unga, haitabadilishwa na mambo mengi, haitabadilishwa na chief, haitabadilishwa na kukaa nyumbani, haitabadilishwa na curfew, haitabadilishwa na isolation. Hii itabadilishwa na Roho Mtakatifu. Huyo ndiye anaweza kutana na mlevi ambadilishe na amfanye kuwa kiumbe kipya. Huyo ndiye anaweza sika hao vijana wetu wanakufa ovyo ovyo, awabadilishe. It is the power of the Holy Spirit. So we are getting ready for our season, kwa maana kuna season itafika mahali hapa kutakuwa kumefunguka na kutafurika. Na ni kwa sababu ya nini? The season will come when the Holy Spirit will manifest na aonekane. Ndio nataka kuwafunza hivyo wakati huu, ndio tuwe tayari kwa ile season inakuja, because God is preparing you to enjoy good things in the mighty name of Jesus Christ. Inamisha uso wako, mwambie Bwana uko hapa kama vile Yesu alienda na akanyenyekea, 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 akanyenyekea. Jesus humbled himself before John na akabatizwa na mbingu ikafunguka na kukawa na sauti, nyenyekea mbele zake. Asubuhi hii njema, rima shatalaba, jioni hii njema, humble yourself before him, humble yourself before him, humble yourself before him, humble yourself before God. Rima kakarababa, rimo baba baba baba. Ndiye ako na kile tunahitaji, ndiye ako na kile tunahitaji. Kuna nguvu ambayo inabadilisha watu, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndio Yesu alikuwa naye. Rimashika baba, hii ndio iliongoza, ikaongoza Yesu. This is the power that multiplied the bread. Hii ndio iliongeza mikate, hii ndio iliongeza samaki, hii ndio iliponya wale watu waliokuwa na ukoma, hii ndio ilifungua Bartimayo macho, hii ndio ilifufua Lazaro, hii ndio nguvu ambayo ilifufua Yesu, hii ndio nguvu ambayo yule mama aliyekuwa anavuja damu. Hii ni hiyo hiyo nguvu ambayo ni Roho Mtakatifu ambayo ilikuwa na Yesu. He was anointed by God. Alikuwa amewekwa roho na Mungu, alikuwa amewekwa mafuta. Rika kaka kaka, mwambie sasa huko, mwambie sasa huko, is a power encounter service. Mwambie sasa huko, rila la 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 la, rimo mo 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 mo, raka kaka kaka kaka, zino lo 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 lo, mwambie uko hapa. He anointed God Jesus. God anointed Jesus. He can anoint you. He anointed you with the power of the Holy Spirit. He anointed you with the Holy Spirit. Rika kaka kaka kaka, re me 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 me, rondo lo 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 lo. You don't need to fight your way. The Holy Spirit will fight your way. You don't need anybody to tell you what to do. The Holy Spirit will tell you. Shika kaka kaka. Is a power which is beyond powers. Ni nguvu. The greatest power in the universe is the power of the Holy Spirit. It is here now. Shinda la ba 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 ba. I can feel him now. I can feel him now. I can feel him now. The Holy Spirit. Ribo bo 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 bo. Zina la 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 la. He wants to change you. He wants to change you. You never be an ordinary woman anymore. Hautakuwa mama wa kawaida. Rima mama mama mama. Relelelele. Release yourself. Release yourself. Release yourself to the Holy Spirit. Rima mama mama mama. Rekekekekeke. Ziko ko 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 ko. Rina na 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 na. Rima mama Naona season yako ikikuja. Rebelelele bima mamananada rukurusananada bimarabadababada kelelelele sananado bima. Wakati wako wa kuinuliwa unakuja, wakati wako wa kubarikiwa unakuja, wakati wako wa kubadilishwa unakuja. Hey, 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 hey. Jinolololololo bima mama salabada bima baba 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 rebe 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 Pura na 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 Bila ba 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 Rino lo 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 Kino lo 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 salanana Shinda la ba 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 ba. There's a weed of the Holy Spirit. There's a weed of the Holy Spirit. There's a weed of the Holy Spirit. There's a weed which is flowing. There's a weed of the Holy Spirit. There's a weed of the Holy Spirit. There is a weed of the Holy Spirit. There is a weed of the Holy Spirit. There is a weed of the Holy Spirit that we destroy now in the mighty name of Jesus. That we destroy in your life. Rima shanta la baba ba. Rebelelele skadado. Rukuruba sakaradada. Ibara baba baba baba. Zakari mama maskaradano. Jinolololo skaradada. Bamba miskontolele. Asante kwa kutuguza siku ya leo. Asante kwa kutuguza siku ya leo. We will never be the same again. Rishon tolololololo. Bam bam basalanana. God is touching your life. You'll never be the same again. God is touching your life. Shinta rabababa. Bikarababa salanana. The difference will be very clear. Utofauti utaonekana. Riba shinta rabababa. Ngelebele bebe skonoska. Zinda la barababa. Baba, tunasema ni asante ya dhuhuri njema. Asante kwa vile umetujaza siku ya leo, kama vile ulimjaza Yesu na Roho Mtakatifu na nguvu. We receive the same power from today. In the mighty name of Jesus Christ, we receive the same power from today. That power of the Holy Spirit alimbadilisha na akawa mtu wa miujiza na ishara. Itubadilishe katika jina la Yesu, tubadilishe katika jina la Yesu. Asante kwa wale ambao umegusa siku ya leo. Their life will never be the same again. In the mighty name of Jesus Christ. Ikiwa kuna kitu wamekuwa wana struggle naye, those who have been struggling with addiction, in the mighty name of Jesus Christ, from this moment is no longer there. In the mighty name of Jesus Christ, those who have been in the valley of decision, from now on they follow you, my Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Wale ambao wamekuwa wamevunjika moyo, thank you, Lord, for the broken hearted. Those who are disappointed by Father, today you are mending their hearts. In the mighty name of Jesus Christ. Zile roho ambazo zimevunjika, Baba, unazishona siku ya leo. Zile zimevunjwavunjwa na familia, zile zimevunjwavunjwa na maisha, unazishona siku ya leo. May you heal the broken hearted tonight. In the mighty name of Jesus Christ. Our life will never be the same again. Yeyote ambaye ananisikiza siku ya leo apokee samaki wake kutoka leo katika jina la Yesu Kristo, na unganisha na supernatural provision. Yule samaki ambaye amebeba nyumba yake, pokea katika jina la Yesu. Yule samaki amebeba kubarikiwa kwako, pokea katika jina la Yesu. Yule samaki ambaye amebeba njia zako zile ambazo zitafunguka na ubarikiwe, hata hiyo biashara na mambo yako unataka, receive the fish in the name of Jesus Christ. From today I connect you supernaturally na yule samaki wako ambao unahitaji. You never be ashamed in the mighty name of Jesus Christ. You pay for yourself and for Jesus. Asante kwa ile mali ambayo Mungu anaachilia kwa mikono yako kwa ajili ya kazi yake na kwa ajili ya kazi yako. It is enough for you and for Jesus. Thank you, our Father and our God. In Jesus' name we pray and believe. God bless you. Tunashukuru Mungu. Tumefika mwisho wa ibada. May God bless us. So we will continue on Sunday. Toa sadaka yako sasa ndio tuombe tukienda. Unaweza toka offering. Tuombe tukienda. And God is going to bless us. Tomorrow tunaomba saa ngapi leo kesho? For that ndio tunaomba. So unaweza kuja mapema, it will be open even kutoka saa 6. Come and pray. Utajazwa ukiomba. Mungu atatubariki. From 4:30 tutaomba. Nyosha mkono wako. Baba, nabariki watu wako wakiondoka. They are covered by the blood of Jesus.
Vile Roho Mtakatifu ameingia kwao leo, adumu milele. I cover them with the blood of Jesus Christ. Evil has no power. In the mighty name of Jesus Christ. Premature death has no power. Sickness has no power. Curses are broken in the name of Jesus. Go with the power of the Holy Ghost to overcome that which was overcoming you. In the mighty name of Jesus Christ. Weka pesa kwa mfuko yao. Waandalie chakula mezani. Hata wanapoingia kwa maombi kesho, wabariki. Yale mapepo ambayo inangojea watu nyumbani na njiani, niyafukuza katika jina la Yesu. Go in peace and with peace. In the mighty name of Jesus Christ. Huu ni mwezi wako wa kubarikiwa na kuinuliwa. May you finish strong in Jesus' name. Asante kwa sadaka ya siku ya leo. Na tukuchukua tukisema ni asante.